Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nimulike.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongereni kwa ushindi.
Eh bwana, tunashukuru kabisa kwa ushindi wa leo kucheza na wasi Djibouti sijui kupata ASES Djibouti Tumepiga goli mbili.
Asa Djibouti wa Sudani wale wa Sudani.
Goli mbili hizo nafikiri Aziz Ki, Musonda, forward yetu imezama kambani. Tuko vizuri kiukweli. Msimu tuna timu nzuri. Mchezo tumeuona, tumefanya vizuri. Tumecheza vizuri, tumeshinda panapostahili. Hatukufanya vibaya, tumefanya vizuri. Nafikiri msimu huu tuna timu ambayo kuliko ile iliyopita. Hii ni hatari zaidi. Hii inaitwa inacheza mpira feni. Sawa? Mpira feni mzunguko.
Mpira nini?
Mpira feni spidi.
Ndio upoje mpira feni?
Yaani mpira feni ni spidi. Kama Barcelona unaikuta kipindi kile ya Guardiola, mpira pasi alafu ni spidi. Mkipokonywa mnakaba kwa spidi, mkiwa mnaenda kushambulia mnaenda kushambulia kwa spidi. Mpira unapigwa njiani unauona unaenda, watu wanaenda kushinda. Sawa, goli unaona kabisa goli limeanza na mipango. Sio goli tu mtu kapiga offside goli, no.
Goli lipi ambalo limekuvutia sasa ambalo lilianza na mipango?
Goli limenivutia mimi, naweza kusema magoli yote mawili yamenivutia. Ukiacha Aziz Ki zimepigwa pass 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 pass, Aziz Ki kamaliza. Ukienda kwa Musonda, Musonda zimepigwa pass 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 pass, kapiga imegonga nguzo, imezama ndani. Bonge la goli, hakuna goli baya.
Mpira feni ambao umeuzungumzia ambao umeuona leo katika siku ya Yanga, nani alikuwa anauchochea feni kuzunguka kwa kasi zaidi?
Aisee, mpira feni naweza kusema ukichezwa na Yanga karibuni wachezaji wote wanaugusa. Kwa hiyo hakuna hata mchezaji wa kumzungumzia kwa sababu wote wanapigiana pasi, kila mmoja anafika, kila mmoja anafika. Ukiacha yule mtu wa pembeni namba 2 yule Yao Yao, mpaka najiuliza tumechelewa wapi kumpata Yao Yao, na alikuwa wapi Yao Yao? Mimi Yao Yao nampenda, sawa, namna anavyocheza. Huyu Max ukizungumzia anatoka Max sabu, sio kwamba ni mbaya, uongo ndugu yangu, anatoka kwa sababu kwenye benchi yupo kama yeye mwingine, sawa, anachukua nafasi yake, anafanya naye vizuri, sawa. Unakuta benchi kuna mtu anakaa mpaka unasema jamani, huyu nani akaa nje huyu? Eti unaweza kumweka nje Faridi? Farid Mussa, bonge la mchezaji, kwa hiyo kaa nje. Watu wengi wazuri pale.
Kwa hiyo nyinyi mnampenda.
Mkude akupigia pasi inafika.
Tunampenda vibaya mno.
Yao Yao mimi namuelewa. Sawa. Na huyu aliingia akaweka vibilichi nani yule?
Pacome.
Pacome. We bwana wewe, jamaa lile leo. Mimi kama Yao Yao ndo mara ya kwanza kumuona leo, kumbe Yao Yao ana matege Yao Yao. Yaani Yao Yao ana tege moja hatari sana. Huwezi kulitegua lile. Si unajua? Yuko vizuri mno. Sawa. Leo nimemwona live. Mimi nakuja mara ya kwanza uwanja wa Azam. Mimi nimezoea kwa Mkapa.
Ila msumari ni mwaka mmoja tu, aongezewe ama aondoke?
Yupi? Kuongezwa stake au nani?
Msumari ni wa mwaka mmoja tu Yao Yao ambao ameangusha sasa hivi.
Wewe wamuongeze haraka sana viongozi. Tutazungumza naye wamuongezee. Sawa, mkataba wake wamuongezee, wamboreshe. Sisi Yanga tunataka tufike klabu bingwa tubebe kombe, sio kuishia robo. Si robo tutaki. Kwani tufike robo?
Mtani ana mechi mbili katika ligi tayari yupo kileleni akiongoza na idadi kubwa.
Hiyo hata itusumbui kabisa, itusumbui. Kwa sababu wanashinda lakini pressure juu. Hakuna anayeshangilia. Wanaona kabisa isee timu hatuna. Wanashinda, Ahmed Ally anakuambia sisi hapa sisi tunashinda lakini bado tuna nini? Tunafanyeje? Wanasema wenyewe wana lugha yao wanasema tunajitafuta. Sawa, anasema Ahmed Ally sisi bado tunajitafuta lakini tunashinda hivyo hivyo. Sasa ngoja Yanga anaanza ligi tarehe 5, tarehe ngapi? Na Jumatano, Jumatano na KMC ndio utajua ligi namna inavyoanzwa.
Tukutane.
Na sisi tunatetea kombe letu. Sawa, tuliachi.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.